Wa West TV.
Na mtazamaji wa West TV, hapa ni katika uwanja wa AZAM COMPLEX ambako majira ya saa 10 kamili jioni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos utapigwa. Tunakwenda kuangalia kile kinachoendelea muda huu, mashabiki wakiwa tayari wameshajitokeza kwa wingi sana kuelekea katika mchezo huo ambao wana matumaini makubwa sana ya kushinda na kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu wapenzi na mashabiki hawa wa klabu ya Simba siku ya leo wanaamini kwamba AZAM COMPLEX ni Benjamin Mkapa ndogo. Kile kilichokuwa kikitokea katika dimba la Benjamin Mkapa kinakwenda pia kutokea siku hii ya leo katika dimba la AZAM COMPLEX, wakiwa na maana kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, vivyo hivyo AZAM COMPLEX hatoki mtu. Wanakwambia leo lazima mtu akae, leo lazima mtu apigwe goli nyingi hapa katika dimba la AZAM COMPLEX, na wao kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Unaweza ukaona ni mapema kabisa muda huu, lakini mashabiki tayari wameshajitokeza kwa kiasi chake. Mashabiki wameshajitokeza kwa kiwango kikubwa sana muda huu katika dimba hili la AZAM COMPLEX. Unafikiri wana matumaini gani? Wao wana matumaini gani siku hii ya leo katika mchezo huu? Matumaini makubwa ya wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba ni kupata matokeo mazuri, ni kupata matokeo ya ushindi. Matokeo ya ushindi tu ndio ambayo wao wana matumaini. Tumeona na tumezungumza na mashabiki wengi wengi kadha wa kadha wakiwa wanaamini kwamba Simba hii bana ya Robertinho inaweza ikashindwa vitu vyote, lakini sio kushindwa kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini wengi wakizungumza kwamba ushindi wa siku ya leo wa Simba unaanzia goli 3 kwenda juu, na tumefanya mahojiano na nabii wa soka anajiita, yeye anakuambia Simba hii ya Robertinho siku ya leo inakwenda kumpiga mtu goli zisizopungua 3, yani 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Na wakijichanganya tu siku hii ya leo bana, wanaambiwa Power Dynamos wanakwenda kupigwa goli kama alizopigwa Horoya.
Jambo lake anataka katika ardhi ya Tanzania. Bado ni timu ndogo sana kwenda kumzuia Simba Sports Club.
Kwa hiyo goli kuanzia 3 ndio aanze kuzuia
Goli kuanzia tatu waanze kuzuia. Simba hii tofauti na Simba ya mwaka jana. Kama msemaji wa kwanza alivyoondoka, ukikuta kwenye benchi anaotoka anaoingia ni sawa sawa. Hata wenyewe Simba anakuambia anaweza kaanza Kibu Dennis akawa chini nani Onana anasubiri. Anaweza kaka Onana Kibu Dennis anasubiri. Akawa nani Saido Ntibazonkiza. Anaotoka anaoingia viwango vinafanyaje? Vinakaribiana. Kwa hiyo Power Dynamos wana kitu kikubwa, kitu kizito kimekaa kwenye kichwa chao. Ni jukumu lao kwenda kukiondoa kitu kizito kilichokuwa kimekaa. Mimi nitakuja kujijaji timu hizi hapa kwenye
katika dimba hilo la Mkapa jijini Dar es Salaam, na wao wakiamini kwamba AZAM COMPLEX ni Benjamin Mkapa mdogo. Kwa hiyo kwa Mkapa hatoki mtu, Benjamin Mkapa pia hatoki mtu vile vile. Ngoja tukashuhudie na tukaone je, yaliyomo yamo au la. Twende tukashuhudie na tukaone yaliyomo yamo au la. Mtazamaji wa West TV, kama bado haujabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini, bonyeza maandishi mekundu ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Ni mubashara kabisa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa AZAM COMPLEX, wao wakisema Benjamin Mkapa ndogo. Na kama kwa Mkapa alikuwa hatoki mtu, Chamazi pia unaambiwa hatoki mtu. Ebana, ni mapema kabisa hapa katika viwanja vya AZAM COMPLEX na mashabiki wapenzi wa soka na wapenzi wa klabu ya Simba tayari wameshajitokeza mapema kabisa kwa ajili ya mchezo siku hii ya leo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Hapa tunakwenda kuangalia mashabiki wanasema nini kile kinachoendelea muda huu katika viwanja hivi kuelekea mchezo huo Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, ikiwa ni mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika.
Nimezungumza na mashabiki wengi wengi kadha wa kadha wakiwa wanaamini kwamba Simba hii bana ya Robertinho inaweza ikashindwa vitu vyote, lakini sio kushindwa kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini wengi wakizungumza kwamba ushindi wa siku ya leo wa Simba unaanzia goli 3 kwenda juu, na tumefanya mahojiano na nabii wa soka anajiita, yeye anakuambia Simba hii ya Robertinho siku ya leo inakwenda kumpiga mtu goli zisizopungua 3, yani ni 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Na wakijichanganya tu siku hii ya leo bana, wanaambiwa Power Dynamos wanakwenda kupigwa goli kama alizopigwa Horoya katika dimba hilo la Mkapa jijini Dar es Salaam, na wao wakiamini kwamba AZAM Complex ni Benjamin Mkapa mdogo. Kwa hiyo kwa Mkapa hatoki mtu, Benjamin Mkapa pia hatoki mtu vile vile. Ngoja tukashuhudie na tukaone je, yaliyomo yamo au la. Twende tukashuhudie na tukaone yaliyomo yamo au la. Mtazamaji wa West TV, kama bado haujabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini, bonyeza maandishi mekundu ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Ni mubashara kabisa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa AZAM Complex, wao wakisema Benjamin Mkapa ndogo. Na kama kwa Mkapa alikuwa hatoki mtu, Chamazi pia unaambiwa hatoki mtu.
Bana, ni mapema kabisa hapa katika viwanja vya AZAM Complex na mashabiki wapenzi wa soka na wapenzi wa klabu ya Simba tayari wameshajitokeza mapema kabisa kwa ajili ya mchezo siku hii ya leo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Hapa tunakwenda kuangalia mashabiki wanasema nini kile kinachoendelea muda huu katika viwanja hivi kuelekea mchezo huo Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, ikiwa ni mchezo mwingine wa klabu bingwa barani Afrika